Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ba'du. Tunaendelea na kitabu chetu Bulughul Marami min Adillatil Ahkami. Tuko mlango wa 10 katika kitabu changu, kurasa wa 87, ambao mlango unaozungumzia babu salatu aljamaati. Huu ni mlango wa swala ya jamaa, wal imamat, na imamu. Hadithi ya kwanza, an Abdillah ibn Umara radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume wa Allah amesema, salatul jamaati, swala ya jamaa, afdalu, ni bora mno, min salati lfadhi, kuliko swala ya mtu peke yake, na swali peke yake, bisabi wa ishirina daraja, kwa daraja 27. Muttafaqu alayhi. Walahuma, na wana mapokezi kati ya Imam Bukhari na Muslim, an Abi Huraira radhiyallahu anhu, ameeleza kwamba bi 25 juz'a, kwamba anayeswali kwa jamaa ana daraja 25. Juz'a ni daraja au unaweza kusema fungu, ana mafungu 25. Wakadha, na kama hivyo, lilbukhari, kupitia riwaya Imam Bukhari peke yake, an Abi Sa'id, kutoka kwa Abi Sa'id, waqala, na anasema darajatan, kwamba ni daraja. Hadithi ya pili, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, laqad hamamtu, na hakika nilitamani, an amura bihatabi, niamrishe zikusanywe kuni, ziletwe kuni, fayuhtataba, basi ziwashwe moto hizo kuni, ziwashwe moto hizo kuni, thumma amura bisalati fayuadhana laha, basi niamrishe au pamrishwe swala, basi paadhiniwe kwa ajili ya hiyo swala. Thumma amura rajulan, kisha niamrishe mtu, fayaumma nasa, basi awaongoze watu. Thumma ukhalifa ila rijali, kisha nitoke kuwaendea watu, la yashhaduna salata, ambao hawakuhudhuria hawakushuhudia sala. Fa uharriqa alaihim buyutahum, basi niunguze nichome majumba yao. Walladhi, na apa nafsi biyadihi, nafsi yangu ipo mikononi mwake, lau yaalamu ahaduhum, lau wangelijua mmoja wao, annahu, hakika yeye, yajidu arkan, anapata pande la nyama, saminan, ambalo lililonona, au marman, au marmataini, au mbavu mbili, hasanataini, zilizo nzuri, la shahida al-isha, basi angeshuhudia isha. Muttafaqu alayhi wa lafdhu al-Bukhari, na tamko la Imam Bukhari. Wa anhu radhiyallahu anhu, na kutoka pia kwa Abi Huraira radha Allah ziwe juu yake, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, athqalu salati ala almunafiqin, nzito mno swala juu ya wanafiki, salatul isha, ni swala ya isha, wa salatul fajr, na swala ya alfajr. Walau ya'lamuna, na lau wangejua hao wanafiki, ma fihima, yale yenye kupatikana katika hizo swala mbili, la atauhuma, wangeziendea hizo swala, walau habwa, japo kwa kutambaa, kwa kusota.
Muttafaqu alayhi. Wa anhu qala, na kutoka kwake pia amesema, ata nabiyya sallallahu alayhi wasallam rajulun, alimwendea Mtume sallam mtu, fa'il amekuwa yuko mbele. A'ma, alikuwa na sifa ya kipofu huyo mtu. Faqala, akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, innahu, hakika mambo yalivyo, laisa li qaidun, sina mimi wa kunikokota, yaquduni, wa kunikokota mimi, ila almasjidi, kwenda msikitini. Farakhasa lahu, basi akapewa ruhusa kwake yeye. Falamma walla, wakati alipogeuka kumpa mgongo, daahu, Mtume akamuita. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal tasma'u nida, je, unasikia adhana, bisalat, ya swala? Qala, akasema yule bwana kipofu, naam, ndiyo. Qala, akasema Mtume, faajib, itikia, bimaana iendee hiyo nini, hiyo adhana. Rawahu Muslim. Hadithi nambari 4, wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, yeye na baba yake, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, man samia alnidaa, yeyote mwenye kusikia adhana, falam yati, hakuiendea hiyo adhana, fala salata lahu, hana sala kwake yeye, illa min udhri, isipokuwa yule mwenye kuwa na nyudhuru. Rawahu Ibn Majah wa Daraqutni wa Ibn Hibban wal Hakim wa isnadu ala sharti Muslim, inaingia katika sharti zile za Muslim, lakini rajaha ba'dhuhum wakfu, wengine wakatia nguvu hadithi hii katika wakfu wake, bali ina udhaifu. Wa an Zaida ibn Aswadi radhiyallahu anhu annahu salla ma'a rasulillah, hakika yeye aliswali pamoja na Mtume swalla sallam salatan subhi, sala ya asubuhi. Falamma salla rasulullah, wakati aliposwali Mtume swalla sallam, idha huwa birajulain, basi pindi yeye pamoja na watu wawili, lam yusallia, hawakuswali. Fadaa, Mtume akawaita hao watu wawili, fadaa bihima, basi akawaita hao watu wawili. Fajia bihima, wakaja hao watu wawili. Taraadu, wanatetemeka. Taraadu, wanatetemeka, ni tarjifu, wanatetemeka. Faraisuhuma, kama vile faraisuhuma, jamu faraisu, wa huwa lahmatu allati baina janabati daiba. Haya, afwan, asema taraidu, wanatetemeka. Faraisuhuma, kwa kutikisika mabega yao. Faraisuhuma, kwa kutikisika mabega yao, kwa huo mtetemeko au kwa huo uoga. Faqala lahuma, Mtume akasema kuambia hao wawili, ma manaakuma, kipi kilichowazuia nyinyi, antusallia maana, msiswali pamoja na sisi? Qala, wakasema wawili hao, kad sallaina fi rihalina, sisi tuliswali katika nini, vipandwa vyetu, wanyama wetu. Qala, akasema Mtume, fala tafala, wala msifanye hivyo. Idha sallaituma, pindi mtakaposwali nyinyi wawili, fi rihalakuma, katika vipanda vyenu. Thumma adaraktuma alimama, kisha mkaja mkamdiriki imamu. Walam yusalli, na wala falam yusalli, walam yusalli, na wala hamkusali. Falyusalli ma'ahu, basi mswali pamoja na imamu. Fa innaha lakuma, hakika hiyo kwenu nyinyi nafila, inakuwa ni sunna. Mtu ambaye akaswali swala ndani ya usafiri wake kisha akadiriki jamaa, basi anaweza akafanyeje? Akaswali hiyo jamaa, inakuwa ni sunna. Rawahu Ahmad wal lafdhu wa thalathat Wasahahu at-Tirmidhi wa Ibn Hibban. Hadithi ya sita, wan Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, innama ju'ila al-imamu, na hakika amewekwa amefanywa imamu, liutamma bihi, kwa ajili ya kutimiza kwalo. Fa idha kabbara, basi pindi akileta, fa idha kabbara, pindi akileta takbira, fakabbiru, basi leteni takbira. Wala tukabbiru, wala msilete takbira, hatta yukabbira, mpaka alete takbira. Wa idha rakaa, na pindi akirukuu, farka'u, basi rukuuni. Wala tarka'u, wala msirukui, wala msifanye rukuu, hatta yarka, mpaka rukui. Wa idha qala, na pindi akisema samia Allahu liman hamidahu, amesikia yeye Mwenyezi Mungu kwa yule mwenye kumhimidi yeye, faqulu, basi semeni, Allahumma, ewe Mola wa haki, Rabbana, Mola wetu, lakal hamdu, zako wewe sifa njema, lakal hamdu, Rabbana lakal hamdu. Hapa imerudia mara mbili, Allahumma rabbana lakal hamdu, la bali itakuwa rabbun, Allahumma rabbana lakal hamdu, iwe hivi. Wa idha sajada fasjudu, na pindi atakaposujudu na nyinyi msujudu. Wala tasjudu, msisujudu, hatta yasjuda, baka sujudu. Wa idha salla, na kisali qaiman, kwa kusimama, fasallu qaiman, salini kwa kusimama. Wa idha salla qaidan, na akiswali kwa kukaa imamu, fasallu qu'udan, na nyinyi salini kwa kukaa, ajma'in, wote. Rawahu Abu Daud wa hadha lafdhu wa aslu fi sahihaini, na asili yake katika sahihi mbili. Hadithi ya sita ya saba, wan Abi Huraira wan Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah, raa fi ashabihi, aliona katika sahaba wake, taakhura, kule kuchelewa. Faqala, akasema, afwan, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Allah, raa fi ashabihi, aliona kwa sahaba wake, taakhuran, wanarudi nyuma au anarudi nyuma. Faqala, akasema, tumia jamu, wanarudi nyuma. Faqala, akasema mtume, taqaddamu, tangulieni mbele, faatimmu, basi timizeni, bihi, kwangu mimi, walyatamma bikum, na watimize kwenu nyinyi, man ba'dakum, wale waliokuwa baada yenu, bimaana kwa wale ambao watakaoswali katika hali ya nini, ya kuchelewa